Kuwa nyie ndio wategemewa wakubwa, mnafanya kazi yenu kwa historia yenu kwa nidhamu ya hali ya juu. Endeleeni kusimamia usawa na haki katika shughuli zenu za kila siku. Tunajua mnazo changamoto nyingi, lakini bado mmeendelea kusimamia usawa na haki, na mimi leo nasisitiza tu kwamba jeshi letu la magereza, hasa nyie ambao leo mmeweza kupata bahati kutokana na juhudi zenu kupanda vyeo, nyie ndio hasa viongozi wakuu kwenye mikoa yenu mnakotoka, mnaongoza magereza mengi, ile kubwa la mkoa, lakini pia kwenye ngazi ya wilaya, kwamba maeneo yote yale yana shughuli ambazo nimezitaja, lakini pia yana makamanda wetu na jamii inayowazunguka. Endeleeni kusaidia jamii yetu, endeleeni kusimamia wito ambao nimeutoa, usawa na haki kwenye maeneo ambako mliko. Jeshi la magereza kama majeshi mengine ni watumishi ambao mmejitoa kutumikia taifa hili. Endeleeni kutumikia taifa hili kwa weledi mkubwa. Tunaamini uwepo wenu miongoni mwa majeshi yetu mmeongeza nguvu ya majeshi katika ulinzi wa nchi hii na utoaji huduma kwa ujumla. Chachu kubwa mlionayo sasa ni kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa tegemeo kwa Watanzania wote kutokana na kazi ambazo mnazifanya za kila siku. Kutokana na kazi mnazofanya kila siku, tunatambua uwepo wa changamoto kadhaa za kiutendaji. Tunaamini katika mipango yenu ya kazi ya mwaka mmejiwekea malengo ya mafanikio kwenye shughuli zenu za kila siku, na nyie kama wasimamizi wakuu mnakabili changamoto ambazo nazisema na ambazo mnafahamu. Na kati ya magereza ambazo nimepitia na kuona changamoto zinazokabili magereza yetu, nataka kuhakikishia kwamba serikali iko pamoja na nyie na iko tayari kuendelea kutatua changamoto zetu kadiri tunavyoendelea na kadiri tunavyopata uwezo wa kutatua changamoto hizo. Najua maeneo ni mengi, lakini tunatambua mchango mkubwa mnaotoa pamoja na changamoto hizo.